Yes, big up sana kwa mwanangu 121 kwa kunikutanisha na MC wa dunia. Dunia yetu nikisema yani hapo ndo maana yake dunia yetu ya hapa. Huyu mwana ni mtu ambaye kidogo ana umaarufu wake hivi. Wamo lakini hawavumi, si unajua hizo za hapa na pale. Alafu ukizingatia tunaelekea msimu wa sikukuu hizi za Valentine Day na hawa jamaa washereheshaji hao ndo wanahusika sana kushika mic kule kutuongoza ongoza vipindi ili viende fresh. Uko nami hapa msanuaji kwenye mic za Alobo na leo nipo na sijui niseme mtumishi, sijui mchungaji, sijui mheshimiwa, vyovyote vile. Habari za uzima?
Fresh mambo.
Mambo ni poa.
Niambie.
Harakati ziko sawa.
Namshukuru Mungu mwanangu.
Umeshine kinoma.
Niko poa aisee.
Umepoa.
Yeah.
Hivi ni kawaida ya mic control lazima amepoa poa kama hivyo?
Hamna kupoa, inategemeana na mazingira, yaani uko sehemu gani na unafanya nini na kitu gani unatakiwa kufanya au kuonekana.
Labda kwa wale ambao wakufahamu, tuanzie kwa hili hapa. Wangetamani wakufahamu kiuhalisia unaitwa nani?
Mimi nafikiri wengi sana wananitambua kwa Zubi au wengine wanatumia sana kuniita MC Zubi. Yeah, wengi sana wananitambua hivyo, lakini mamangu mimi ananiita Ndume.
Hivi kirefu cha MC ni nini?
Master of Ceremony.
Master of Ceremony. Okay. Sasa kuna zile ambazo tunasikia kwamba wanasema mic control, maana yake nini ile ada? Hapo wanakuwa wanakosea au wanakuwa wamenyosha nyosha yale maelezo yao.
Nafikiri labda wanaweza wakawa wanamaanisha kitu kingine ambacho pengine mi sijui. Mic control ni hata wewe unaweza ukawa mic control lakini sio MC. Yeah, ndio maana nasema MC ina maana kwamba ni master of ceremony. Nikisema master of ceremony namaanisha kwamba kuna mtu amesimamia tukio fulani analiendesha. Kwa mfano labda unaweza ukawa kwenye sherehe, either kwenye sikukuu fulani, kuna yule ambaye anakuwa anasimamia kuendesha vile vipindi ndo anaita master of ceremony.
Hiyo imeenda hiyo. Hebu tuanzie kwa ile hapa, turudi nyuma kidogo tuweze kujua historia fupi tu ya yako, yani hadi kufikia hadi kuwa MC ilikuwa vipi ukajitambua bana mpaka leo mimi nikawa master of ceremony yani.
I think ni kitu ambacho nilikiona kiko ndani yangu na nilipenda sana kuweza kushirikiana na watu ambao walitangulia mbele yangu ambao walikuwa pia wanafanya hizo kazi. Nikawa naangalia the way ambavyo wanaenda, nikajikuta kwamba hichi kitu kiko ndani yangu. Nikasema bro, na mimi nime like sana kuwa hivyo. Akanikaribisha na akaanza kunielekeza namna ya kufanya. Of course kwa sababu ni kitu ambacho nilikipenda na nilizamiria, nikawa tayari nimejikuta nimeingia kwenye hiyo issue.
Tuseme kwamba kuna mtu ambaye wewe uliona alichokuwa anakifanya, alafu ukamsogelea akakutrain na ukasema bana, mimi kweli nimewini kile ambacho nilikuwa nakitaka.
Yes.
Huyo jamaa alikuwa anaitwa nani na ulikuwa ni mwaka gani?
Ni mtu ambaye pia alikuwa na jina lake kwa mazingira ya hapa tulipo. Wengi sana walikuwa wamezoea kumuita Degama. Yeah, huyo ni guys ambaye alini train na nikajisikia kabisa zile training zake, nikajisikia nimezielewa, nimezifuatilia pia, lakini nikajisikia kabisa kuona kwamba training zinaenda vizuri. Kwa hiyo ikabidi na mimi niwe najizoeza nikiwa pamoja naye.
Okay, umesema Digama ndo mtu ambaye alisimama kwa upande wako kuwa kama vile teacher mpaka umefikia hapo ulipo. Hiyo inapendeza sana. Unajua pia tunaambiwa tujifunze kwa wale ambao walitangulia. Lakini tujifunze yale mazuri yao, sio mabaya. Yes. Ningependa tujue, tungependa kujua sasa, maana maswali ni mengi sana na hii ni first time wewe kuonekana kwenye kamera hivi kama vile kufanya exclusive interview. MC, yani yule master of ceremony, auaga anatakiwa awe mtu wa aina gani akiwa yupo kazini kwake?
Licha ya kuwa ndani ya kazi, lakini hata pia muonekano wa kawaida kwenye jamii ni mtu ambaye anatakiwa haonekane kuwa na utofauti na watu wengine. Naweza yes, ndio kitu ambacho natamani nikueleze.
Huo tofauti yani.
Utofauti ni kwamba MC kwanza ni mwanasanaa, na ukiwa mwanasanaa lazima ujioneshe kwamba mimi ni mwimbaji, mimi ni mwigizaji na huyo hapa ni MC. MC ni mtu ambaye anatakiwa kwanza, moja, awe na utulivu. Sio kila sehemu unatakiwa kujionesha kwamba wewe ni MC. Lazima watu wewe uonekane, lakini watu wakuone wewe ni MC. Sio wewe kujionyesha kwamba mimi ni MC. Isipokuwa fika sehemu na watu wakutambue kwamba huyu ni MC. Hata wakikupa bwana, hebu simamia kidogo kwa kitu fulani hapo, wanasema jamaa huyu inawezekana hii kazi anaweza akawa anaielewa. Otherwise ni mtu ambaye pia hutakiwi kuwa na mambo mengi sana. Yeah. Nikisema mambo mengi, labda nikukute wewe unacheza mpira, Wewe sijui una mwalimu shuleni, sio ualimu tena, sijui ni mganga. Hivyo unaweza ukawa una entertain vitu vingine, lakini ukiwa MC inawezekana unaweza ukawa na taaluma 1 2 3, lakini zisiwe zaidi ya 4. Yeah, ili uweze kufanya kazi zako kwa ufasaha.
Okay. Hebu niingie hapo uliposema hapo kwamba MC ni mtu ambaye hatakiwi kuwa na vitu vingi. Nikikumbuka kuna nilikuwa kupitia pitia exclusive fulani hivi ya MC mmoja ambaye ni maarufu sana, mwana hivi anaitwa Garabi Garawot, sijui namuelewa. Yule mshikaji aliwahi kufanywa na video exclusive, akasema kwamba yeye anaigiza, anafanya biashara, ni mwalimu, afu pia anasherehesha. Sawa. Na kipindi umetuambia kwamba MC ni mtu ambaye hatakiwi kuwa na vitu vingi. Alafu tukiangalia jamaa ana vitu kama vinne. Hili labda watu wangependa kuelewa inakuwa vipi unakuwa MC afu una vitu vingi. Hizo changamoto zinakuwa vipi labda?
Yeah, Garabi yeye lazima awe vile kwa sababu yeye Garabi ni mtu ambaye anaishi kiuraia. Yaani akiwepo anajua kwamba hii mishe kama ikushika lazima niende hapa. Na the way ambavyo anaendelea kuangalia vile ni kitu ambacho kinamuendesha kwenye familia yake, kwa sababu yule mtu tayari ana familia kubwa ujue. Yeah. Ndio maana unaweza ukamkuta yuko anafundisha huku anafanya biashara huku anasherehesha, lakini huwezi ukamkuta ana mambo zaidi ya 5. Ndio maana nimesema angalau unaweza ukawa na matatu aidha mawili unayafanya, kwa sababu huwezi ukategemea tu MC ndo ukubebe. Hapana, lazima uwe na professionals zingine, na yule ni professional kwanza ujue. Yule ni professional, ni mwalimu, amesomea ualimu, kwa hiyo lazima ile kazi yake inaweza ikawa ni moja ya kati ya kazi anazozifanya. Yes, ndio kwa maana umemkuta Garabi anafanya hayo mambo. Yeah.
Tukizingatia umesema kwamba MC ni mtu ambaye anatakiwa awe na muonekano ambao akionekana hivi watu wanatambua kwamba yule jamaa ni MC. Sawa. Hapo tukisema hapo kwa muonekano hapo, labda ni muonekano gani ambao MC anatakiwa kuwa nao?
Sawa. Kuna vitu ambavyo MC hutakiwi kuonekana navyo, either muonekano ambao hutakiwi kuonekana nao. Kwa mfano, mtu unaweza ukawa umekuta watoto wanacheza. Sawa? Wanacheza labda mpira, labda sijui music, wewe unataka sasa uwe MC pale. Kwamba mkitaka kucheza mpira subiri mimi niongee. Au ukitaka kufanya nini subiri mimi niongee. Sio hivyo. MC lazima upate sehemu ya kufanyia kazi. Labda umepata mwaliko au pengine kuna watu wanakuhitaji, then ndo unaweza ukaendelea kufanya kile kitu ambacho unatakiwa kukifanya. Sio tu umefika watu labda wana kivurugu vurugu chao, tuseme kisherehe sherehe chao. Kwa mfano mazingira ya hapa kambini kuna wale ambao wanazaliwa watoto, pengine labda anatamani aweze kufanya sherehe. Sasa wewe unatamani pale uanze UMC. Ni kitu ambacho sio. Of course unaweza ukakifanya, lakini lazima kuwe mpangilio fulani, kwa sababu wewe ukiwa MC lazima uwe na ratiba, ujue kwamba baada ya hiki nitafanya hiki, baada ya hiki nitafanya hiki, lakini wengine wanafanya tu, sijui ndo kujifunza au vipi.
Okay, tukienda na ile lingine hapa la kuhusiana na hii tasnia yako au fani yako ambayo unaifanya ya kusherehesha sherehe. Yaani mnahisi wao nyinyi ndio watu ambao mnaangaliwa sana kwenye sherehe mara nyingi, na nyinyi ni watu ambao mna watu wengi sana wanatamani kusikia kile ambacho mnakiongea. Sawa. Inakupa ujasiri gani au inakupa confidence kiasi gani ukiwa mbele za watu unaongea nini, yani bila uoga, yani ile inatokana na nini ile? Ni vitu ambavyo mnajifunza au vinakuja automatically?
Bro, I say mimi siwezi nikakuficha, na pengine watu ambao wataendelea kutufuatilia, MC lazima kwanza uwe na commitment, alafu tena ujiamini. Sawa? Uwe na confidence. Bila confidence huwezi ukawa MC. Kwa sababu kitu cha kwanza unachotakiwa kuwa nacho wewe kama MC ndani yako ni confidence. Kwa sababu ujue unakutana na watu wengi ambao pengine wamesoma zaidi ya wewe, wana akili zaidi ya wewe, alafu ukiwa mbele yao ndo unafanya mambo ambayo hayaeleweki, watasema huyu hapana sio MC. Huyu labda ni mtu mwingine, au labda wamekosa MC wakaona wa replace tu, kama vile kuchukua mtu wa haraka haraka ili sherehe iende. Lakini confidence ni kitu cha kwanza ambacho wewe kama MC unatakiwa kuwa nacho. Na ndio kwa maana unamkuta mtu akiwa mbele za watu anaongea lolote anachotaka kukiongea, anaongea tena kwa confidence. Yaani watu wanaelewa kabisa kwamba ya huyu jamaa anaongea kitu ambacho kinaeleweka. Yes.
Sana sana kwa muda wako mzee.
Nimeshukuru sana bro.
Asante pia.
Karibu sana bwana.
Asante. Bana, ulikuwa nami msanuaji na tumefika mwisho wa hili kabisa. Hii ni Alobo Vibes TV. Hashtag ni kubwa sana nyuma kamera kuna mwanangu 1 to 1 cha upole na anaitwa nani ule Master TZA. Hao ni wanangu ambao wamehusika kabisa na hili hapa. Nikwambie kitu kimoja tu bana, Leo tulikuwa na Master of Ceremony. Yashafanyika mengi sana hapa, masherehe masherehe, na mshikaji hapa anahusika kwenye kushikilia ule usukani wa kuendesha hayo mambo. Unaambiwa ili uwe MC confidence ni muhimu. Kama vile ili uwe presenter kidogo confidence iwe inahusika sana hapo. Hii ni Alobo Vibes TV, asante sana kwa muda wako.